Bismillah rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Awalan fa inna asdaqa alhadithi kitabullahi jalla wa ala, wa ghayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fi an-nar. Ayuha almuslimun ibadallah, ayote mala kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimun ibadallah, bila shaka leo hii tutaangalia na kadhalika tutakumbushana athari ambayo ilikuja kutoka kwa Imamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, kwamba anatueleza Imamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a kwamba atat ajuzu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah ud'u Allah an yadkhulani aljannata faqala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ya umma fulan inna aljannata la yadkhuluha ajuzun fawallat tabki faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam li ashabihi akhbiruha annaha la tadkhuluha wa hiya ajuzun. Kharajahu at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ayuha almuslimun ibadallah, Imamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, ukiangalia katika sahihi yake anatueleza kwamba jaat ajuzu nabiy sallallahu alayhi wasallam au atat ajuzu nabiy sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameketi namna hii, akaja kikongwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqalat, kisha akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ud'u Allah an yadkhulani aljannata, mombe Allah tabaraka wa taala, mombe Allah subhanahu wa ta'ala aniingize mimi kikongwe peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya umma fulani, ewe ummu fulani, ewe mama wa fulani, innal jannata la yadkhuluha ajuzun, hakika pepo haingii kikongwe. Maana yake ya kwamba hakika peponi hatoingia mtu ambaye ni mzee, ni kikongwe. Sasa aliposema maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya ule kikongwe, fawallat tabki, ule kikongwe akaanza kulia kweli kweli, yani akalia kweli kweli. Na baada ya kulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala li ashabi, akasema kuambia masahaba zake, akhbiruha, e masahaba zangu, mwambieni huyo kikongwe, annaha la tadkhulha wa hiya ajuzun, ya kwamba yeye hatoingia peponi ile hali yeye yuko katika hali yake ya utu uzima, maana yake hali ya ukikongwe. Tukiangalia katika hadithi hii, bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutueleza ya kwamba hakika ya pepo hatoingia ndani ya pepo hiyo ile hali mtu yuko katika hali ya ukikongwe. Katika hadithi hii, kwa maana yake pale ambapo aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwambieni huyo kikongwe ya kwamba huyo kikongwe hatoingia katika pepo ile hali yeye yuko katika hali yake hiyo ya ukikongwe na uzee. Sasa hadithi hii bila shaka inatufundisha ya kwamba hakika ya pepo watu wanaingia ile hali ni watu ambao ni vijana. Hatoingia peponi mtu ambaye yuko katika hali ya utu uzima, hali ya uzee. Na pia kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameshaeleza katika kitabu chake cha Qur'an. Allah tabarak wa ta'ala anaeleza katika sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ya kwamba hakika wale ambao wanawake ambao watakaoingia peponi, basi bila shaka Allah tabarak wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaumba tena kwa maumbile mapya, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran uruban atraba li ashabil yamin. Ayuha almuslimun ibadallah, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika sura hii, anaelezea namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaumba wanawake ambao watakaoingia na kadhalika watakaobahatika kuingia katika pepo ya Allah jalla fi ula.
Allah subhanahu wa ta'ala aelezea, inna ansha'nahunna insha'a, hakika sisi tutakuja kuwaumba wale wanawake ambao watakaoingia katika pepo inshaa, maana yake ya kwamba kwa maumbile mapya. Na hapa katika hii anakuja kusema Imamu al-Baghawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a katika tafsiri yake kwamba inna ansha'nahunna insha'a ay inna khalaqnahunna khalqan jadida, ya kwamba hakika sisi tutakuja kuwaumba wale wanawake ambao watakaoingia katika pepo khalqan jadida, kwa maumbile mapya, maana yake ya kwamba kwa uumbaji mpya. Na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika maneno yake, faja'alnahunna abkaran, na kadhalika tutakuja kuwajalia wale wanawake ambao watakaoingia katika pepo kuwa ni abkaran ay udhara, maana yake ya kwamba ni mabikra, maana yake ya kwamba kama kuna mwanamama, kama kuna mwanadada katika maisha haya ya dunia aliingia katika mfumo wa ndoa akaolewa, kadhalika akazaa watoto wawili, kadhalika akazaa watoto saba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mwanamama huyu, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mwanadada huyu akaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kumuumba kwa maumbile mapya, kadhalika atakuja kumjalia kuwa ni bikra maana nyingine tena. Faja'alnahunna abkaran ay udhara, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwajalia kuwa ni mabikra mara nyingine tena, kama vile ambavyo walivyokuwa duniani kabla hata hawajaingia katika maisha ya ndoa. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zanguni watazamaji, kadhalika ayuha alikhwatu mushahidin alkiram, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndio ambavyo alivyozungumza ya kwamba Allah tabaraka wa ta'ala atakuja kuwaumba wanawake ambao watakaoingia katika pepo ya Allah jalla wa ala kwa maumbile mapya. Kadhalika waja'alnahunna abkaran, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aelezea kwamba tutakuja kuwajalia wale ambao wanawake wale ambao watakaoingia katika pepo ya Allah, maanake ya kwamba ni pepo yangu mimi Allah, abkaran ay udhara, maanake ni mabikra kwa mara nyingine ya pili. Ayuha alikhwatu mushahidin alkiram, ndugu zangu watazamaji, kwa kila ambaye mwenye kunitazama katika kioo hiki na kadhalika kwa wale ambaye mwenye kunisikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaumba wale akina mama, wale akina dada watakaoshikamana na ibada katika dunia hii, watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika na kufanya mambo ya kheri mengine. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwabadilisha kwa maumbile mapya katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie mama zetu, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie mama zetu, dada zetu na shangazi zetu na akina mama zetu, awajalie miongoni mwa wale ambao watakaoingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala alihi wa sallam wa barik wa an'am. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.